Naam, leo tuzungumzie kipengele cha muhimu sana katika mahusiano, mawasiliano. Mawasiliano ni kipengele cha muhimu sana katika mahusiano yoyote yale. Mawasiliano yanapokuwa vizuri na mahusiano daima huwa mazuri. Ila mawasiliano yanapokuwa mabovu na mahusiano lazima yawe mabovu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzingatia mawasiliano kati yako wewe na mwenzi wako, hususan katika vipengele vidogo vidogo kama salamu. Unaweza ukadharau umuhimu wa salamu katika mahusiano, lakini salamu hubeba hisia za dhati za mtu. Kwa mfano, mtu anapokuita mke wangu, umeamkaje? Anamaanisha wewe ndiye mke wake. Mtu anapokuita dia, umeamkaje? Anamaanisha wewe ndiwe dia wake. Kwa hiyo thamini hisia zake. Usijibu kama vile unasoma gazeti. Hapana. Baby, umeamkaje? Poa. Mke wangu, umeamkaje? Shwari. Hapana. Jibu nawe kwa hisia ili uzithamini hisia zake. Mpenzi wangu, umeamkaje? Nimeamka vizuri mpenzi wangu, sijui wewe. Mke wangu, umeamkaje? Nimeamka vizuri mke wangu, sijui wewe. Mme wangu, umeshindaje? Nimeshinda vizuri mke wangu, sijui wewe. Inaleta hamasa ya upendo, mtu anaona unamthamini. Jali sana hisia za mwenzi wako, mahusiano yenu yatakuwa imara. Tukutane wakati mwingine.